Gilly Bonny Online TV.
Watakaouza maneno tutakutana nao si tukiwa na vitendo, ila wanaosema watafanya vurugu wanaretire prest, wanawaridhisha waliowatuma, ionekane walichotumwa wamekitekeleza. Tuwaambie kwamba wao wenyewe pamoja na wanaowatuma tunalijua hilo. Hatuwezi tukaruhusu genge la majizi likaamua hatima ya Tanzania. Wao pamoja na vibaraka na ndugu mwenyekiti wa chama, Mungu huwa ana maono ya mbali sana. Uchaguzi ule uliopita ule ambaye ndo akapatikana Rais Magufuli ni uchaguzi ulioombewa sana. Mimi tangia nianze kufuatilia chaguzi sijawahi kuona uchaguzi ulioombewa kama ule. Sikuwa najua maana yake. Sasa hivi ndio nimekuja kugundua hapa katikati, nilipoanza kuona jinsi rais anavyofanya kazi, nikajua Mungu kweli maono yake ni ya tofauti na wanadamu. Upendo huu ambao anaonesha rais kwamba kuna marais hapa hapa Afrika wapo mpaka sasa wengine wanaongoza nchi zao, huku wako hoteli ya kitalii, hoteli ya kimataifa, wako Ufaransa, wanaongoza nchi zao huku kwa gharama za walipa kodi wa Tanzania. Lakini rais wetu hata akifanya ziara, hata hoteli ya wilayani halali, analala kwenye ofisi za serikali, kwenye nyumba za serikali. Upendo wa aina hiyo, wa kuwa na huruma na fedha ya walipa kodi ya aina hiyo, kwa wanadamu hivi kuona moyo wa mtu wa kiwango hicho huwezi ukaona. Sasa majizi yatakusanyika na yatakuja na kelele. Mtuelewe tutakapokuwa tunawaambia. Mtuelewe. Tanzania oye! Kilimanjaro oye! Oye!
Linaonekana kwamba wingi wa wagombea wa ngazi ya urais ambao wameshuhudiwa kipindi hiki lina sura nzuri kwa sababu linaonyesha uwepo wa demokrasia hapa nchini. Lakini ukiangalia wagombea wote ni mashahidi kwamba kila mmoja ana jambo ambalo litalazimika limbebe, kuanzia mgombea wa Chama cha Mapinduzi mpaka hao wengine wa chama cha kina Mheshimiwa Shemilungwe. Kila mmoja anapotaka kuingia katika uchaguzi huu ni lazima awe ana mtaji wa wapiga kura ambao anadhani kwa yale ambayo ameyafanya, au anadhani kwa yale ambayo atawaeleza, au anadhani kwa historia yake ilivyo katika jamii ambayo ameishi kwa miaka ambayo amefanikiwa kuishi katika ulimwengu huu, ndio itawafanya wale wapiga kura wamwamini na kumkabidhi dhamana na ridhaa ya kuwaongoza Watanzania kwa miaka mitano ambayo inakuja. Sasa leo mimi nieleze kuhusiana na nachokiona kwa mgombea wa kwanza ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Mimi kwa jicho langu ninaona kuna makundi kama manne ambayo yanaweza kuamua ushindi wa Rais Magufuli mwezi Oktoba. Kundi la kwanza ambalo nafikiri Watanzania lazima walifahamu, kuna hawa watu ambao kwa miaka karibu mitano walikuwa miaka iliyopita mitano walikuwa ni watu ambao wanadhalilika, wanachukuliwa kama vibaka, wanachukuliwa kwa watu ambao hawapaswi kuwa na fursa katika maeneo yao, wanachukuliwa kama watu ambao vijana ambao ni wababaishaji. Lakini tulishuhudia baada ya Rais Magufuli kuja kuwa kiongozi, kundi hili ambalo wengi wanaliita kama kundi la machinga, wengine wanaita wafanyabiashara wadogo wadogo, lilikuja kupewa hadhi maalum, hadhi ya kutambulika kama wafanyabiashara ambao wana haki kama wafanyabiashara wengine wakubwa. Mpaka ikafika wakati tukashuhudia, Watanzania wote tulishuhudia watu hawa wanapewa mpaka vitambulisho ambavyo anapokuwa anafanya biashara yake inamfanya kwanza anakuwa ni mtu anayejiamini, lakini pia Inampa hadhi fulani ya kijamii katika eneo ambalo anakuwa amekaa. Sasa hawa wamachinga au wafanyabiashara wadogo wadogo ni wengi sana, na ukifanya utafiti utaona kabisa katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, miji kama Mbeya, miji kama Arusha, miji kama Mwanza na mingine miji inayochipukia hata hapa, hata Dodoma. Utaona ni kundi ambalo kusema kweli kwa miaka hii mitano limefaidi sana uhuru, limefaidi sana uhuru wa kibiashara. Limefaidi sana uhuru wa kufanya mjamiano wao wa kijamii. Kwa hiyo ni kundi ambalo kwa miaka mitano licha ya changamoto ambazo pengine zinaweza zikawa zilikuwa zikijitokeza ndogo ndogo za masuala ya wateja na nini, lakini ni kundi ambalo limefaidi sana uhuru wa kibiashara na uwepo wa Rais Magufuli kama kiongozi wa nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri katika kundi hili la kwanza la wafanyabiashara wadogo wadogo ambalo ukiangalia kwa haraka yawezekana wakawa ni zaidi hata ya milioni 5. Huu ni mtaji nambari moja ambao Rais Magufuli wakati anaelekea katika uchaguzi tayari anao mkononi. Kwa hiyo hawa watampigia kura si kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho amewapatia mafedha mengi, si kwa sababu labda pengine wanamuogopa, ila ni kwa sababu amewawezesha, amepandisha hadhi yao ya kijamii. Kwa hiyo hadhi yao ya kijamii, uwezo wao wa kijamii, utambulikaji wao katika jamii na biashara zao zimepata ufanisi, zimepata kutambulika kwa sababu ya sera ambazo amezizindua na ameziwezesha Rais Magufuli. Kwa hiyo hilo ni kundi namba moja, kundi la wamachinga na wafanyabiashara wadogo litaamua ushindi wa Rais Magufuli mwezi Oktoba. Lakini kundi la pili ni kundi la wakulima. Lazima tufahamu ndugu wa Tanzania kwamba nchi hii ni ya wakulima kwa asilimia zaidi ya 75 mpaka 80 na kwenda mbele. Sasa hawa wakulima ni watu ambao ni watu wanyonge ambao siku zote wanategemea nguvu zao ili waweze kula, wanategemea jasho litoke ili kula. Sasa miaka mingi iliyopita wakulima hawa pamoja na changamoto ambazo tunazo kama nchi, lakini kama bara la Afrika, walikuwa wanakabiliwa na changamoto kubwa sana hasa katika eneo la kimasoko, kwamba mtu hata alipokuwa anaweza kupanga viazi 10 tu, ushuru na usumbufu aliokuwa anaupata kutoka katika mamlaka ambazo zilikuwepo ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini mtu alikuwa anafika mahala hata kusafirisha debe moja kutoka eneo moja kwenda nyingine analipishwa ushuru mkubwa sana. Sasa wote ni mashahidi kwamba maagizo ya rais aliyoyatoa ya kuhakikisha kwanza watu hawasumbuliwi katika masoko, lakini usafirishaji wa bidhaa ndogo ndogo hizi chini ya tani moja hautolewi ushuru mkubwa, ni jambo ambalo limenufaisha sana kundi la wakulima. Wakulima wengi sana wamenufaika na uhuru wao wa kilimo chao, kwamba mtu anaweza kulima akapeleka sokoni pasipo kubugudhiwa, akapata bei iliyopo, hata kama changamoto zilikuwepo ndogo ndogo ambazo pengine changamoto za kimasoko na nini, lakini wakulima kwa kipindi hiki cha miaka mitano wamefaidi sana Rais Magufuli, na wanaonesha dalili kwamba tunapoingia katika uchaguzi wa mwezi Oktoba, wakulima wengi hapa nchini watampigia kura, ni kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho amekipandikiza kwao, kuna kitu kikubwa ambacho wanatumaini kwao, kuna kitu kikubwa ambacho wanaamini kwamba hata wakimpa ridhaa kwa miaka mingine inayofuata anaweza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.